Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeombwa kuwatumia wanamichezo wake wa zamani kwa wakufunzi wa michezo shule za majeshi ili kuondokana na changamoto ya walimu wa michezo, sambamba na serikali kuangalia uwezekano wa shule hizo kupatiwa vifaa vya michezo kutokana na kukabiliwa na ufinyu wa bajeti. Jimmy Mengele aripoti zaidi.
Haya amesema mkoani Morogoro wakati wa ufunguzi wa mashindano ya shule zinazomilikiwa na JWTZ na kushirikisha timu 9 kutoka shule mbalimbali, huku katika mchezo wa ufunguzi timu ya Jitegemee Sekondari ilicheza na Kizuka Sekondari ambapo Kizuka ilishinda 2-0. Katika mashindano hayo mwakilishi wa mkuu wa kikosi cha anga Kizuka, Kanali Shabani Baragashi, amesema michezo ni nyenzo mojawapo ya kutokomeza maadui watatu wa taifa: ujinga, malazi na umaskini. Hivyo michezo iendelee kupewa kipaumbele wakati ufinyu wa bajeti na walimu wa michezo imetajwa kuwa changamoto katika shule hizo.
Kufuta ujinga tunazo shule, kwa ajili ya maradhi ni michezo tunayofanya, na maskini bado michezo ni ajira. Baada ya JWTZ kufanya hivyo, iliamua kuanzisha mashindano rasmi kwa shule katika wanafunzi wa shule zake za sekondari ili kuibua vipaji mbalimbali.
Kumekuwa na upungufu wa walimu wa michezo haswa ya mikono. Hivyo tunaliomba jeshi liwapangie wanamichezo wake wa zamani kuwa walimu katika shule zetu. Kumekuwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya na viwanja vyenye kukidhi haja ya mchezo.
Healthy mind develops within healthy body. Na healthy body inapatikana kupitia mazoezi. Na ukiwa unafanya mazoezi ya michezo una enjoy zaidi na utafika mbali, utakuwa active darasani, utapata ajira, utakuwa mbali.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Licha.